Friends, hi everybody, welcome back to my YouTube channel. My name is Mawia Mwaniki. If you're new here, karibu sana. If you're coming back, welcome back. Thank you so much for supporting and appreciating my content. I do not take that for granted.
Yes. Hi guys, welcome back.
Yeah, what is it today?
Today
Mbona umenileta hapa?
about this.
Yeah, what is the conversation today?
Tunataka kumalizia ka series tulikuwa nako. Yep.
About our wedding, yeah?
Our coming together. How tuliongelelea proposal.
Yeah.
We talked about how we met, proposal, ruracio,
We talked about how we met, proposal, and then Ruracio. Now we want to talk about our wedding.
wedding. Wedding, wonderful.
Sijui kama itatoshea kwa video moja, but let's see.
Hey. Manze.
Let's see how this goes.
Yeah.
Yeah. But as Ruracio ikiendelea pia wedding plans, vitu tulikuwa nanunua, tunabuy.
So ndio tulianzanga kuko na vitu yeah.
We started planning mapema so that when the days get nearby tusikuwe na pressure.
Yeah. Kwanza, yeah, sure.
Na service providers tukatafuta mapema, ground tukatafuta mapema, because we did a garden wedding.
Tulia. Wow.
We did a garden wedding, alafu kuna kwenda kwa AG.
Yeah. AG.
He, mambo ni mingi
Hey. Unaona, by the way, in a wedding, kama unafanya garden wedding, yeah.
because hiyo ndio tuko na experience nayo.
Yeah. Ground na AG, hizo ndio zilikuwa the most difficult,
Hapo kulikuwa na kamlima.
hizo ndio zilikuwa na kanoma. Yeah, but we thank God tulikuwa like in every thing.
Yeah.
Tulikuwa tuna Mungu tu alikuwa anatuma tu mtu mzuri like wa kusaidia.
Hey, Mungu God made a way for us. It's in so many things. Vitu zingine hata hatukuwa tunajua tutanavigate aje, because for example, story ya garden.
Aje. Garden. Oh. Juu karibu tulitembelea gardens ngapi?
Almost 4 or 5.
4, 5. Na zote zina tu nice, but moja tulitembelea once na ndio tulihave our wedding there.
5, 4 or 5. Yeah.
Tulitembelea tu once.
But previously, like tulikuwa tumeona kama I think tatu before, so that the fourth one ilikuwa yenye tutafanyia wedding. Now this third one, the guy started playing hide and seek.
Maze,
Tulipatana tukaagree that the food in that place, when they provide food, they give you garden for free.
kila kitu. Yeah. Garden free, yeah. Napiga hadi like mnatumia garden yao.
Unatumia garden yao, but they do the catering for you.
Yeah.
Tukaona it was such a good deal, tukachukua hiyo deal.
Masimu pale nini.
So tukakaa like ilikuwa almost wedding. Sijui ilikuwa 3 juu after Ruracio ndio tulienda kutafuta garden ingine, I think.
Ilikuwa tumebakisha. Juu after huu jamaa alianzanga hata alianza kuepa simu zetu.
Aliacha kuchukua call. So what I think happened is after we agreed, maybe alipata mtu mwingine akona alimoffer a good deal than we had.
A good deal, yeah. But unakumbuka MC na mtu wetu wa Deco, hiyo kiwanja waliikataa.
Yeah, they said
In case kunyeshe
our mtu wetu wa deco alituambia she was such a nice lady, she's a good lady, and I thank God for kutukutanisha na yeye.
manze
She really helped us. So she told us that a friend of hers who also does the deco had a wedding there, and then it rained the night before the wedding.
sana. Yeah, walikuwa pamoja. It was a mess.
It was a mess. The tents were just floating. So vile tulienda na yeye kuona grao, akatuambia, if we found another one, I will be very happy.
Manze. Please take. Yeah.
This one I am 50-50 about it. Sababu ilikuwa October, so weather ilikuwa ndio kunaanza kunyesha.
Yeah, ilikuwa, but kulinyesha that day, yeah, kulinyesha that morning, yeah.
Kulinyesha that morning of our wedding.
So tungeteseka. Na ni vizuri,
Yeah, so she was not comfortable with it na haku withhold your information from us.
yeah.
She was just honest, and I thank God for her. I pray that God blesses her.
Hata MC hakupenda hiyo place.
Yeah, he did not like it because
'Cause alikuwa like tutaingia aje nini.
wanakataa kumove some things zenye ziko on the way, kupanga hiyo ground like
Yeah. Kulikuwa pia hiyo place ya watoto kucheza, walikuwa nasema itafungwa, like
yeah, it was a lot. Like when the wedding is going on, pia hawatasimamisha, like the venue will not be entirely for us.
the activities around there. Yeah.
It is a hotel, iko na activities, kuna place ya watoto ya kucheza, so they said that as the wedding is going on, hawawezi funga the other businesses because tuko hapo. So such things were inconveniencing, but we thank God for the deco lady kwa sababu kama angetuambia, si tulikuwa tumeshaona, tumefall in love na grass because that place was green.
Alitusaidia. Na tumerelax vizuri. Ungedhani ni carpet hii ya kununuliwa imewekwa hapo.
Hiyo nyasi ilikuwa green na sisi that was what we were to go for, but hao hawakutudanganya. MC pia akaona inamchanganya kidogo.
Yeah. Inamchanganya kidogo.
So we let this lady go. Akaenda akakaa for some time, then she called us.
Yeah.
Sisi hatukumtuma atafute grao, but tukisearch tu akatupigia simu. Akatuambia she's found a lady, ako na grounds na ako na hizo vitu za deco, so she will give us the grounds and she will hire things for the deco. She did the negotiations for us. Sisi tulienda tu tukaona grao, we loved it and that was it.
Na hapo sasa Mungu ndio akaanza kufungua maneno yake. Hey,
But AG hatukusumbuka sana.
it was nice. Hatukusumbuka sana cause Reverend alitupatia mtu alikuwa anajua about hizi vitu.
Yeah. Yeah.
So kubook, I think ile kitu tulienda tukarudishwa kwa AG ni jina ya mam na signature mahali hatukuwa tumesign.
Ilikuwa names zime nini. Yeah, those are the only things that ziliturudisha.
Hiyo tu. Sisi hatukupata ile like ile challenge, but yeah, but niliona watu huko.
Haikuwa so challenging.
Hey, mtu anasumbuka, mtu anasema amekuwa hapo sijui siku sijui kama tatu.
Yeah, I think ndio kitu mtu anafaa una sort tu akili yako inakuwa settled kwa sababu that is why we planned juu I think inafaa kuwa like a month to the wedding ndio unafaa ku nini ku book appointment kwa AG so that you also ile announcement inafanyangwa kwa kanisa 21 days ni 3 weeks, but we had already applied.
Yeah. 21 days. That is three weeks, yeah. Yeah.
Yeah, so hizo 21 days so that inatangazwa kwa kanisa, if there is anyone that is against you getting married, I come forward for the 3 consecutive Sundays, alafu sasa ndio muoane.
Lakini hawakujangi church, wanakujanga wedding. Sijaisikia mmoja amekuja church. Na wasikianga tu wedding.
Si sasa I don't think kitambo ilikuwa inaannounciwa kwa kanisa. I don't think so.
Sijui.
I think it's a recent thing that inaannounciwa kwa church.
Yeah.
Mi si kitambo sikuwa naona watu wakiannounciwa. Mi I thought hata hiyo announcement ilikuwa ya kuwa invite kama kanisa mkuje harusi.
So next ilikuwa the budget. Although before hata tutafute grounds, tulikuwa tumeweka like budget. Hatukuwa na kitu, but tulikuwa tumeweka like budget, like do.
Kitu aje?
Hatukuwa tumeanza savings.
Hey baby.
Tulikuwa tumeanza.
Tunatafuta grao aje na hatuna do.
Oh yeah, tulikuwa tumeanza kusave.
Tulikuwa tumeanza kusave but iko imetosha mahali tunataka.
Yeah. Ilikuwa imetosha. Yeah.
Haikuwa imefika place tulikuwa tumeweka budget.
Yeah.
Yeah.
'Cause by the way, pia RMC ndio alitupatia mtu wa catering. Ndio like hawa watu wali come through.
Now, yeah, our service providers were the best. I thank God for them.
'Cause like hata tulikuja tukapata the MC na Deco lady wanajuana.
Washai work together. So like sisi tulipata marafiki.
And they were nice people.
Very nice.
They did a very fantastic job. Now with catering, what I did, sijui kama atafika wedding leo. With catering, tunaongelea wedding planning, like how we planned it so that the day sasa ifike.
Yeah.
With catering, what I did was I asked the MC, juu sasa tulikuwa tumemeet, tumekuwa familiar, like tumejuana, and he's a very nice guy.
Very nice.
So nikamuuliza kama anaweza nirecommendia mtu, sorry, mtu anafanyanga catering.
Alikutumia sijui watatu.
Alitumia watu wawili, specifically two.
Oh, yeah. Yeah.
So I called the first one was a lady. So as I was talking I called the lady, I introduced myself, nikamwambia mahali nimetoa namba yake. And as I was talking to her, I could hear her talk to other people in the background. I'm trying to express myself to her. It's the first time, it's a new client, but I felt that she was not giving me the attention I needed. And so maybe in the
That time huku wanataka mtu anasumbuana.
sikuwa nataka mtu I am guessing, sikuwa nataka guesswork at that point.
Yeah.
So I called her, we talk, ninaongea na yeye, she's like, "Continue, my dear, I can hear you." But in the background I can hear her tell someone, "Do that, go there, I have said you don't do that." Nikavumilia tu, I held myself together, nikavumilia, tukamaliza conversation.
Ako na bahati si nini ingeikata.
Nikamwambia anitumie quote ya food packages zenye ako nazo. So akanitumia. With that first treatment, I was not happy with the way she, it was my first time talking to her, na she did not give me an ear.
And I understand my wife anapenda attention.
Hakunisikiza. Who doesn't like attention? But in this case it was necessary for me even to be careful. Juu food is a very, very important part of a function.
Sana.
It's very important. So mi nilisikia like sijaji express enough na hajachukulia hiyo job na the way it is supposed to be taken.
Hataki.
So akanitumia. Juu sikuwa nimetosheka na yeye, I called a guy. Alinitumia a lady and a guy. So I called this guy who eventually did our catering. I called him. We talked and then nikajiintroduce. I could hear actually I think he was in a function, but he stepped away. Once alichukua simu, alistep away.
Alitoka kidogo.
Kwa simu alikuwa kwa noise, but alistep away. So we talked, nikamwambia wedding iko lini, sawa. Can I have your food nini packages ndio I know which one suits my budget. Vile nikata simu akanitumia. So within a few days I expected either the lady, juu hatuku communicate vile inafaa na alinitumia nini na siku get back, maybe she would have reached back and said, "I'm sorry, I was in the middle of something, can we redo this again?
Akupigie.
What do you want?" She did not call me. So nikakaa, me, I am still weighing my options, whether to call this lady back ama I go ahead with this guy. As I was just in the confusion, the guy calls me. Hey, my name is, you called me, you do your catering. I wanted to know if you've made a decision. Nikamwambia hizo packages ulinitumia ziko above my budget kidogo. Can we customize it to fit my budget? Akaniambia that is okay, ungesema tu hivyo, I have no problem with that. And that is exactly what he did. Akanitumia a custom made menu, akaniambia I tick, like I remember there were plant proteins, there were animal proteins, carbohydrates, fruits, snacks. Ilikuwa tu kitu mzuri. Roho yangu ikaniambia, Roho wa Bwana akanizungumzia, akaniambia, Mtoto wangu, huyu ndiye mtu atakaye kufanyia catering.
Hallelujah. Amen.
So I picked the guy and it was very nice.
Na ikakuwa hiyo.
He did a very good job. Everyone that was in that wedding commented about that food. Na kila mtu alikula akashiba.
Kashiba.
Na ilikuwa quality food, sio chakula like this, like that.
Guys,
It was very nice.
Guys, it was very nice.
If he gets to watch this video, we are grateful actually for all our service providers.
Yeah. Guys, the reason why I'm not talking, kuna vitu zingine. Ukitaka harusi iende vizuri. Sisi kama sisi. Wewe jiweke tu kando kidogo.
You like you.
Wewe concentrate na labda viatu. Hata nguo, hata nguo.
Yes.
Ukitaka hiyo harusi ikuwe tu beautiful. Kama mimi mtu ajui colors. Ukitaka tu hii harusi iende tu mzuri, vitu zingine come well when the lady akikuja nazo, like kama colors, because most of the time they say harusi ni yao.
Yeah, the lady.
But if you want hizi vitu zitokee vizuri, wape tu chance. Wewe umsaidie where he needs, like umsupport tu mahali anataka kusapotiwa, asimame tu vizuri. Fanya kama Moses, mshikilie na ataomba.
Yeah, I don't think kuna service provider alitusumbua.
Yeah. Alituangusha zi wote,
They over delivered actually. They did a fantastic job.
ai, wote walikam through vizuri vizuri.
They did a fantastic job. And what I will tell to anyone mwenye akona mtu akona a wedding, ama they are planning a wedding, it is very important to ask, how may I help you?
Yeah, then kitu ingine ilitusaidia,
How may I help you? Kwa sababu unapata this is a couple that inaenda kuoana, but at the end, hata hiyo wedding day, they are so exhausted, they are so tired, they don't know what to do.
yeah.
Alternatively, if you have a wedding, what you can do is start to plan early.
Hadi
I understand you might not have the whole budget at hand, but nunua vitu zenye kitu kama gown, it's not advisable to buy it mapema.
juu unaweza nona, unaweza konda.
Unaweza nona, unaweza konda kwa hizo sarakasi zote. So kitu kama gown unaweza buy huko mwisho.
Mwisho, yeah.
But there are things that need to be sorted early in advance to reduce the pressure.
Then
Kama una mtu wa kukusaidia na unaona hapa uko peke yako, start doing things mapema.
yeah. Then kitu ingine ilitusaidia ni regular meeting with our service providers. Then tulikuwa tunawatolea ile kitu sisi tunaona kwa akili zetu. Like unamwambia ile kitu, yeah.
Yeah, that is how it usually is.
Usimwambie wewe, usimuulize wewe unafanyanga aje. Mwambie wewe ile kitu yenye unataka.
Mwambie kitu iko kwa akili yako.
Na kama ni mtu anajua kazi yake kama wetu, wataitoa.
Na niliwaambia hakuna kitu iko fixed. Everything can be made to your preference. Everything can be made to your liking. What you like, what you see in your mind, wape hiyo. Hata kama unaona ikikaa heaven, just give them that. They'll know how to pull it off. Yeah. So if you know you are alone in the planning and running around, anza kukimbia kimbia mapema. Identify gardens that you'd like to go, but wanasemanga ubook mapema.
Yeah. Tents. Yeah. Juu in case wa mtu mwingine akuja book, umerukwa
Yeah, of course, mtu mwingine akibook na apeane maybe pesa, utarukwa hapo na it will be that will be that.
pesa.
They don't owe you anything.
Yeah, utakuwa umerukwa. Utakuwa umerukwa.
So the running around is advised kulingana na experience yenye tulipata.
Yeah.
We think that was a good move. We started running around mapema.
Yeah, 'cause sisi by the service providers wetu hadi wa nguo, like hakuna mtu alituchelewesha. I think nguo zetu zilikuwa ready sijui a week ama two.
They were ready in time. Ndio sababu nasema mtu aanze kukimbia kimbia mapema.
Yeah. Mapema, yeah.
And if there is anyone that is dragging you behind insofar as your wedding is concerned, just let them go.
Please, mkate.
As long as si bwana harusi. That is the only person that can make your wedding not go on.
Juu hii kitu si, yeah, hii kitu si birthday ati utafanya next time. Once.
It's a one-time thing, and if anyone is not playing by your rules, just let them go.
Yeah. Tafadhali. Yeah.
Let them go. Kwa sababu they will kutakuwa mimi at some point I had to choose.
Because
I had to choose between me and a very close friend of mine. Yani hiyo period ya planning wedding na everything is happening, there's usually a lot that is happening. Especially on my side, babe, wewe huku experience nini mingi.
me maboys wangu wa big up guys.
But me, I had to make decisions that broke my heart, but it had to be done at that particular point. Kwa sababu if I have timelines on when things are supposed to be done, you cannot tell me how you want to do my wedding.
Yeah.
Because I had planned maybe tuseme nguo at this particular time, they should for the girls should be ready.
Yeah.
Yeah. And we agreed. Actually, it was a if anyone invites you to be a maid in their wedding, it's actually an honor.
Yeah. Me
So if I honor you to invite you to my wedding to be a maid, and you say yes, you have committed to expenses, you have committed to stand by me mpaka hiyo siku iishe.
yeah.
So I don't see the point anyone would invite someone to their wedding and they want the rules to be twisted for them. Not necessarily rules.
Yeah.
They just how someone wants things to be done. Like haikuwa abrupt. Yeah, you are told early in advance, but you keep dragging feet. It's not fair. That is why I was saying, in case you have anyone near to you that is planning a wedding, it's important to let yourself in and help them where you can. Na mahali umeshikilia, do your best to your ability. Juu ni mbaya mtu kushinda kukumbuka hii part haikuenda vizuri juu so and so alikuwa hapo.
Juu ya fulani. Sure.
Just make sure that they have a good day. It's once in a lifetime thing, and I think it's only fair
You cooperate.
to cooperate and to be there for the people that are having the wedding.
Me to my friends, in fact ndio walikuwa wananikumbusha.
Hao wazee they did a good job, commendable job.
Yeah, ndio walikuwa wananikumbusha.
Yeah, so I think planning haikuwa na setbacks mingi apart from I had a difference with a maid of mine.
Yeah. Haikuwa mingi, yeah.
I ile story ya field, ya garden, I mean.
Yeah.
We didn't have a lot going on. Our friends, our family, your friends mostly, and my friends, the ones that were in the wedding, they came through their level best, and I appreciate.
Yeah. Wali come through vizuri sana. Our family, the both families walisupport kabisa.
Yeah, we appreciate you so much.
Walitupatia kila support yenye tulikuwa tuna need. Like it was smooth kabisa. Though huwezi kosa tu ka bump. Yetu haikuwa mlima, ilikuwa ka bump.
Ah, ilikuwa kidogo, we cannot say it was as bad.
Yeah.
Huwezi kosa kitu inaenda hivi, mkienda hivi.
Yeah.
But generally, we planned early. I think that that was the most, that was the wisest thing we did.
Though si early sana cause
Si early sana, but we did things mapema, babe.
yeah,
Juu after proposal,
immediately.
we immediately tulikaa tuka set like timelines when this is supposed to be.
Yeah.
Kama ni rings, we set a day for when we are going to see the ring guy.
Yeah.
Vitu kama hizo, when we are going to collect the rings, tuone kama ziko sawa.
Hao watu wote like hakuna mtu alikuwa anafanya kitu tutamrudishia.
Yeah, and then watu walikuwa close na sisi, they really, really supported us, because I remember the ring guy was a referral.
From our friend, our sister. So yes, if you have people around you and they know someone, use their experience to create yours. In case you meet that service provider na hujampenda ama there's something off about them, trust yourself.
Yeah.
Jiamini.
Hii kitu ni yako.
Yeah, they might have served the other person well, but when it comes to you, they might not deliver.
Well, yeah.
But we thank God that anyone that was referred to us, they did a fantastic job, a very good job for that matter.
Very, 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 very good job.
Yeah.
Yeah, that was the planning.
And then one person connected us to the next person who connected us to the next person. Yani ilikuwa tu a chain of vitu zina smooth. Actually, God really came through for us during that wedding because the deco lady introduced us to the lady that we had that was providing the garden for us, and then she introduced us to the where we took our photos. It was we went
Kwanza nakumbukanga
ilikuwa tu sawa. Eh? We went to the lady where we are taking photos. She knew the deco lady.
Was it? It was nice.
It really went on very nice. Our planning haikuwa na hiccups mingi.
Yeah.
Haikuwa na hiccups mingi.
Ilikuwa poa. It was nice. Watu walikuwa hapo ready tu.
Yeah, just be available to help guys.
Na hiyo ndio kitu mzuri.
Ni kitu mzuri na people never forget. Such an important day umesaidia mtu, they never forget. We have never forgotten anyone that came through in whatever way.
Kwanza
Whatever way, we have never forgotten, and it is a gesture that will never be forgotten.
sana
If you have anyone close to you or a friend or just mtu anataka usaidizi with their wedding, me, I would gladly love to help anyone plan their wedding because I know I have impacted that life na huyo mtu atawahi nisahau.
usaidie.
I would really love that.
Yeah. Na ikicome out vizuri, awe mtu hata ikusahau.
Hawezi sahau. So it's a very nice thing to be available to help.
Yeah.
Just be there for those people. It's usually a lot. Planning a wedding si rahisi. Ndio wewe.
Si rahisi.
I think, yeah.
Because by the way, that was hiyo ndio story tu ya wedding yetu, because the other thing was just like kwenda to wedding.
Yeah, the wedding day.
Yeah, wedding day. And it was perfect.
Kila kitu ili turn out fantastic.
Yeah.
Very nice. Very nice.
Because mi nakumbuka sisi tulikuwa like mahali tuli have reception ndio tulikuwa nayo kwa akili yetu, but we could not afford that house.
Yeah. So what happened? We told you that our deco lady alitafuta garden and she introduced us to the owner of that garden.
That garden, yeah.
So our wedding was on a Saturday.
I think kuna picha like drone ilichukua hivi unaweza wekea.
Yeah, I think nitawawekea. So our wedding was on a Saturday, and it happened that on the same grounds, there's a wedding on Friday.
There was a wedding Friday.
So Friday there's a wedding, and then on Saturday is our wedding day.
Yeah.
So when we had gone for rehearsal, I think we went.
Lakini ingine ni Mungu, eh.
That was entirely God. Mimi, I cannot.
Juu tulikuwa tunataka hiyo inaitwa nini by the name of
That is what me sijui, but I know God did that.
hey.
I know God did that. So what happened? Tumeanza kucelebrate na hata hatujaambia. What happened, guys, is that we went for a rehearsal on a Wednesday.
Wednesday tuliipata imewekwa.
Yeah? Tulienda Wednesday, tukapata tent already iko up. Na ngoja tu.
Si tent by the hiyo kinyumba hiyo.
It's a tent, baby. Si permanent.
Oh, tent, yeah. Okay.
So we found it already erected. It was there already on a Wednesday. And the wedding was on a Friday.
Saturday. Yetu ilikuwa Saturday, kulikuwa ingine ya Friday.
Kulikuwa Friday na yetu Saturday.
Yeah.
So the owner of the garden calls us.
Ambia kuna shida.
Mtu wa deco anatuambia the owner wants to see you. Mimi niko like, what is, kwanza walikuwa approach.
Hata mimi walini approach before hata mfike, juu sisi tulifika na marafiki wangu kwanza.
Kwanza walikuwa approach. Yeah, mapema.
So unajua venye aliniambia kuna kashida. Sasa nikashindwa, nyinyi mnasema shida, leo tuko Wednesday. What do you, in fact marafiki wangu wote walini escort wajue hii ni nini, ni shida ya aina gani.
Kashida nikashida kana kaaje.
Like mbona mseme ni shida na sisi tunangojea, walikuwa wanangojea hiyo wedding kuliliko. Ni shida gani hiyo? Like
Sasa we ukaitwa ukaambiwa, walikuambia uningoje tuende na wewe,
Hata hakuniambia, waliniambia niliuliza ni shida gani, wakaniambia ni shida ya tent. So nikamwambia hata msiniambie. Sasa nilijua sasa mbona mnaniambia mambo ya tent. So that means kila kitu.
kila kitu imeharibika.
Nikamwambia tu acha tungojee tu mwenzangu.
Aya, so vile nilikuja ukaniambia wanataka kutuongelesha, mimi akili yangu iko like, what is not happening?
Happen.
Ni nini hiyo imeharibika?
Kutafuta tena la grao within 2 days.
I know within 2 days, na tulikuwa tusha book tayari kwa nini. Ah. Sasa tukaenda kwa ofisi ya madam. Madam akatuambia, nilikuwa nataka kuwaambia Friday hapa kuna harusi. Tuko ehe.
Tuwezi hodi mbili ama.
What we wanted, kwa sababu hii tent tumeweka hapo ni kubwa sana, haiwezi tolewa Friday usiku na yenu iwekwe the same same night.
Right.
We have agreed with the owner of the tent, you add a little money so that you can use that tent. He? Na tent, wadau, tumeona tent pale nje.
I think hiyo tent kuisimamisha ni 260,000.
It's a lot of money.
Yeah.
So the lady tells us, what you had already paid for your tent, you add a few thousands and you can be able to use that. Ha!
Hata sikungojea amalize mimi.
Ladies and gentlemen, karibu tufulize.
Nimtumie hapo hapo tu. Asi change mind.
And then she told us, msikuwe na worry.
Hata alituambia hizo pesa tunaweza lipa hata after wedding.
Yeah.
Nakumbuka. Alituambia hata mnaweza lipa tu after wedding cause ni kitu hamkuwa mmepanga.
Akatuambia na msijali, you can use the tent.
Alitupatia hadi like the whole, hey, hey.
Like the whole place, hiyo place tulikuwa reception, hiyo ni ile watu wanasemanga sijui hair by who, sijui what by who, hiyo tent was by God.
What? Thank you.
So vitu mingi zilialign majorly because we were praying.
Sana. Hiyo nayo, ai, sana.
Na hata tukipata setback, it was not major na ikuwa kitu hatuwezi solve.
So yeah.
Yeah.
Then those are backup zenye tulikuwa nazo.
Yeah, we had people around us who were supporting, were very supportive.
Supporting, yeah.
Tafadhali, support people who are planning wedding. It is not easy.
Kabisa it is not.
Eh? Na msiwaachie katikati, work with them. Kenye wanataka musaidie, please, please help them.
Na mtu akiplan kitu kama wedding anakuanga so emotional by the way. So ukiona ana jam jam, you understand tu.
Juu sasa mtu kama mimi, I only used to call my close friends. Hao ndio watu nilikuwa natolea stress.
Mimi nilikuwa
So kama uko mbali na mimi kidogo, you are not very close to me, you will not know and you will assume. Juu hiyo ni kitu ingine yani nasikianga that people assume because you are maybe you are going to get married that you have isolated yourself, which is never the case, by the way.
that yeah.
For example, if you're planning a wedding, there's so much going on, and unless you are close to that person, huwezi jua.
Kwanza mimi nilikuwa tuna plan na wewe, niko na kazi, napaswa kuja kuwaona mahali mko. Hey, like hizo vitu zote zina
Happen at the same time. So it is unfair to think that Because so and so anaenda kuolewa, that is why they are not talking to me. That is so unfair.
Yeah.
There's usually so much going on.
See you.
Na ni rahisi hata by the way mtu kujisahau.
Wengi hujisahau.
Juu sometimes that pressure is too much.
Wengi hujisahau.
Na this is, unajua ingekuwa inarudiwa ingekuwa afadhali.
Juu unge repeat mahali.
Unge repeat na urekebishe makosa.
Yeah.
It's a one time thing and you want the best for that day.
Na si shoot ati uta edit.
Sio shoot, photo shoot ati uta edit.
Uta edit ati utoe hiyo itaka.
So support your people. Support na pia mwenye ako na harusi aishi na watu vizuri.
Vizuri, yeah.
Juu mtu hawezi kusupport kama wewe umsupportingi. It's a two way. By the way, urafiki tu ni two way.
Yeah. Na sio
Huwezi kuwa mtu mmoja tu ndio anakuwa into that cup of friendship. Everyone must contribute.
contribute.
Yeah, so
Basically hiyo tu ndio,
that was our planning. The next is just our wedding day.
yeah.
That is our planning. Watu wasapotiane maze.
Wasapotiane manze.
It's a very nice thing mtu ku get married. They will always remember you. They will always remember you. That uliwasaidia in a time that they needed. Go check up on the bride bana. Mpigie simu. How is everything? Do you need help with something?
Unaendeleaje? Our deco lady. Hey, huyo alikuwa anapiga simu kila siku.
Huyo na yeye, she became my elder sister.
Hey, wewe hata sijui nikufanyie nini.
She was very nice, and we thank God for connecting us to people that made our day memorable.
Yeah. Memorable.
Yeah, and did exactly how we had figured everything would be.
Yeah.
Yeah, I think that's it for planning our wedding.
Yeah, guys, that's it.
Thank you so much for watching today's video. Please kindly remember to subscribe and
Share, like, comment.
kabisa.
Yeah.
Asanteni sana.